Asema zile sehemu kubwa kubwa, Maka, Madina, Palestine, ukiziadhimisha zile ni jambo bora kwa Allah, ndo uchamungu wa moyo. Huwezi kuchukulia Maka eti ukaikompea na nchi ya Marekani, itakuwa si sawa. Lazima uhawili akili yako ukihisi hapa ni Maka, na ndani ya nafsi yako utie nia kufika huko. Wanachuoni wengi wameomba Mungu kuishi Maka, kufa Madina. Yuko mwanachuoni anaitwa Abdul Qadir Uda, Sheikh Abdul Qadir Uda rahimahullah. Huyu ni mwanachuoni ambaye alikuwa masjunin, alikuwa mfungwa jela, jela ambayo aliteswa sana mwanawachuoni mpaka zile sigareti zikawa zinazimwa sehemu zake za siri. Kisha akiambiwa hebu tusomee Suratul Fatiha kinyume nyume, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ihdinas siratal iyyaka na'budu, bismillah, hivyo soma kinyume nyume. Na akawekwa na mbwa wakubwa ambao wanaachwa na njaa siku 6 7, Sheikh Abdul Qadir. Na siku alipotaka kuuawa wale mbwa wakapewa ishara wakamtafune mpaka amalizike. Lakini Haris alipokuja akasema, nimemtembelea Sheikh Abdul Qadir, maki aliambiwa hebu kamwangalie mbwa kama shaliwa na mbwa wenzie. Anasema nilimkuta shekhe amesujudu walkilabu ya harusuhu, lakini wale mbwa wanamzunguka. Angalia hata wanyama oa wanawajua wanawachuoni. Kalindwa na mbwa. Alipokuwa pale gerezani alitunga tafsiri yake akaita fi idhlali alquran, tafsiri mwanana vivuli baridi vya Quran, an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, tafsiri nzuri kweli kweli hii katika mufassirun au ulama tafsir, naye yumo Abdul Qadir Uda. Katika maneno yake alitunga mashairi yake akasema, ya Rabbi niishi Maka alafu nifie Madina. Kweli alipotoka jela akasomesha Maka pale Saudi Arabia, na baadaye akawa muhajira akaenda Madina akafia kule. Kwa hiyo atakayeadhimisha vitu hivi ndo ucha Mungu uliobakia wa nyoyoni. Muhammad Saleh Uthaymeen akasema hurumatillah almawasim muhtaram, vitakatifu vya Allah ile miusimu. Ukiingia mwezi wa Shaaban una mambo mengi uadhimishe, masiku meupe yale ayamil bidh yatukuze, lakini pia siku ya Ijumaa itukuze. Mawasim ya kheri ni mengi, lakini pia akasema hurumatillah ashkhasul muhtaramin, hata wale watukufu watukufu. Kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kuwatukuza mashekhe, kuna fadhila kubwa kumtukuza Mtume Muhammad. Hizi zote ni hurumatillah. Sasa leo tuko Rabiul Awwal, mwezi ambao kaulu rajih, kauli ya wengi iliyopokelewa, ndo mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad. Utapitaje mwezi hivi hivi? Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana mambo yao. Itakiwa tuongee historia sana. Ikifika mwezi 14, 17 tukae msikitini kama tunavyosimuliana habari za Isra wal Mi'raj. Isra imethubutu ndani ya Qur'an, Mi'raj imethubutu ndani ya hadithi. Anayepinga hizi anakufuru, anayepinga Isra anakufuru kwa sababu imethubutu ndani ya Al-Qur'an Al-Karim.
Ama Mi'raj ndani ya hadithi nabawi asharifa. Kama tunavyosimulia, na pia kuna zile maghazi, ghazwa, vile vita vikubwa. Kuna Badr Kubra wa Sughra, lakini kuna Uhudi, kuna Hunain, kuna Handak, kuna Bani Mustaliki, kuna Bani Quraidha. Tukae tusimuliane na tarehe zake. Wakati narudi njiani huko tunakuja, tulikuwa tukizungumza Al-Badri, habari za Badri, vita vya Furqan, vita vikubwa hivi. Lazima vitu hivi tusomeane. Sasa inshallah wiki hii nzima tutamsimulia Mtume Muhammad ili mawasim muhtaramu, miusimu mitukufu tupate kuitaja. Na leo tuanze kabla ya kuja kwake Mtume ilikuwaje. Na kuna kipengele kizuri sana pengine kikaingia cha hizi tuhuma na hadithi tulizoziona kwamba wazazi wake Mtume watakuwa wapi, peponi au motoni. Ni vitu lazima tujue sisi. Mara nyingi masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume Muhammad, na kupitia sahabaze tumesoma mengi. Pale ambapo hawajauliza na hajaeleza basi. Mfano, siku alipokufa bintie Ruqayya, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani hajalala na mkewe jana ashuke kaburini? Basi yule ambaye hakulala na mkewe akateremka, lakini hawajauliza sababu yake nini, kwa hiyo hatujui mpaka leo. Kwa hiyo pale walipouliza, na mara nyingine wakiwa hawaulizi, Mtume anawauliza wao. Siku moja akawauliza, atadhuruna karimun ibnu karim ibnu karim wa ibnu karim fahuwa nabiyun ibn nabiyun ibn nabiyun ibn nabiyun. Haniambieni, mnamjua mtu mtukufu na hata baba yake pia ni mtukufu na hata babu yake ni mtukufu na babu yake mkubwa pia ni mtukufu. Allah, kuna koo zimewezeshwa, kuna koo zina utukufu, sio kama koo za mimi na wewe. Iko aya ile Imamu anatafsiria asema, tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha. Mara nyingine unatoa uhai katika mfu na katika mfu unatoa uhai. Baadhi ya tafsiri inasema maana yake tukhrijul hayya minal mayyit. Mara nyingine anatoka mwanachuoni mutadayin, anatokea kwa maiti. Hamjaona nye? Mtoto anaitwa Umar, tena ni sheikh, lakini baba anaitwa Michael, anaitwa Francis, hivyo. Katika maiti hapa kumekuja uhai. Walladhi yadhkur rabbahu, anayemtaja Mwenyezi Mungu yuko hai, asomtaja ni mayiti hata kama anatembea. Lakini mara nyingine katika uhai anatokea maiti. Ukuta baba ni mwanachuoni, lakini mtoto wake hafanani kabisa, hataki amri za dini kabisa. Lakini kuna koo zimebarikiwa. Tizame Sayyidina Abubakar ni Siddiq, As-Siddiq awil Atiq. Sayyidina Abubakar ana majina mengi sana. Kwanza anaitwa Abubakrin, baba hakuwahi kusilimu mapema. Sayyidina Abubakar alikuwa mfasiri wa ndoto. Wewe njoo na ndoto yako, anakutafsiria. Alienda kuuza nguo katika biashara ya mamake huko wapi? Syria. Akaota mwezi mkubwa umeshuka Saudi Arabia.
Umeshuka mwezi, akajua leo Maka kuna jambo kubwa. Alivyorudi watu wanaambia, rafiki yako kachanganikiwa, rafiki yako Muhammad anatukana watu, rafiki yako kadha kadha. Akamtafuta Mtume, wakakutana. Akaambia Muhammad, ma balu qaumika, vipi kuhusiana na jamaa wanakutuhumu, wanasema kuna nini? Ambia Abubakar, mimi nimekuwa mtume na ninakulingania kwa Allah. Abubakar asema hata usiende mbali, nilijua tu umekuwa mtume kwa sababu niliona mwezi ulishuka. Ni mkaguzi wa ndoto Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha. Siku moja aliota pale Madina nyumbani kwake umeshuka mwezi kutoka mbinguni, alafu ule mwezi ukapasuka vipande vitatu katika nyumba yake. Si kila mtu jamani anajua kutafsiri ndoto, ni njaa tu. Tunaelewana vizuri? Japo baadhi ya wanawachuoni kuna baadhi ya ndoto wameziandika wakasema ukiota unapaa baadaye utakuwa mtu mkubwa, lakini hakikatan, japo na mimi natafsiri ndoto, lakini mara nyingi kila mganga anakagua ndoto. Hii ni njaa tu, wala si sawa. Imamu Abu Hanifa alimwambia shekhe wake Abbas, naye anasoma, alimwona shekhe akiwa mahazunin, akaambia una nini? Akaambia laqad raaitu ruya afsa'atni, nimeota, nimeogopa, nimeona simba, nikaona dahariyu, nikaona nguruwe, nikaona matawi. Abu Hanifa akaambia ayuha sheikh, inna Allaha allamani ilma ta'bir. Bado ni mwanafunzi, Mwenyezi Mungu mimi amenipa taaluma ya kutafsiri ndoto. Fahadhihi ruya khairun lana au sharrun liadaina, pengine ni kheri yetu au ni shari kwetu, hebu nieleze. Kumbe kulikuwa kuna munakasha mkubwa ulikuwa umkute shekhe wake na akashinda Abu Hanifa. Ilikuwa kisa cha Dahariyu na Abu Hanifa. Sasa mwanafunzi kaifasiri ndoto. Wote tunamjua Ibn Sirin, mwamba wa ndoto. Imamu Malik ibn Anas, imamu Darul Hijra, mwanachuoni mkubwa, aliota ndoto kamwona malakul mauti usingizini, akaambia Malik, mimi ndo malakul mauti. Asema subhanallah. Aya hesabu Maliki, wahid, ithnain, thalatha, arba, khamsa, mambo matano hayo. Akaamka usingizini Maliki, akaogopa, akamtafuta Ibn Sirin, kwa nini asikague mwenyewe? Akamwambia Ibn Sirin, nisikilize bwana, nimemwona malakul mauti kaniashiria mambo matano. Sasa uniambie kabisa, nimebakisha dakika 5 au masaa 5 au miaka 5. Akawa na wasiwasi mkubwa, akamwambia hata usiwe na wasiwasi, haya mambo matano aliyokuambia ni yale yapo katika Suratul Luqman, la ya'lamuhunna illa Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham. Ni yale mambo matano tu. Ambia basi mimi nikajua baada ya dakika 5 naondoka. Mtizame Sayyidina Yusuf, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamar. Angalia hapo, raaituhum li sajidin, raaituhum, raaituhunna. Ndoto imekuja kwa utaalamu mkubwa sana. Yaqub kaelezwa na mwanaye alayhima salam, nimeota ndoto, lakini hii ndoto inasema kadha kadha kadha. Hakuitafsiri ndoto, si mambo yake. Yeye alimwambia tu, ya bunayya la taksusu ruyaka ala ikhwatika. Kwa Kiarabu ukitaja vitu vya jamaat, basi unavipa dhamiri ya visivyokuwa na akili. Kwa hiyo raaitu, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara, ilikuwa raaituhunna, si jamadati.
Lakini akavipa sharafa raaituhum. Angalia ndoto hii na fasaha hii, na baadaye akaitafsiri ndoto yake kwa sababu ya lile neno sajidin, alivipa vya dhamiri ya vyenye akili kwa kitendo cha kusujudu, kwa sababu kila anayesujudu ana akili. Lakini pia upande wa pili, baadaye watakuja kuwa watu. Ile ndoto alifasiri baadaye. Ni kuonesha tu Allah anasema wakadhalika, vivyo hivyo Yusuf tumemweka katika mgongo wa ardhi na tukampa uwezo wa kutafsiri maneno, kutafsiri ndoto, kutimiza neema. Ina maana ile ni neema. Na zama za sahaba pia Mtume sallam ndo alikuwa anazikagua ndoto hizi. Na ndoto zina maana yake, si kwamba hazina maana, zina maana sana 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 sana. Kwa hiyo ndoto ni jambo kubwa mno. Hata sijui tumetokea wapi mpaka tukaingia kwenye ndoto huko. Tamam. Kwa hiyo kupitia kitendo hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi huu tulitokea kwa Sayyidina Abu Bakar. Saida Aisha akaambia, nimeona mwezi umepasuka mara tatu. Wa matafsiru ruyaya, hebu niambie tafsiri. Akaambia tafsiri ya hii ndoto, wataishi watu wakubwa watatu katika nyumba yako Aisha. Watu wakubwa wazito watatu wataishi kwenye nyumba yako. Na kweli watu wao wanaishi mpaka leo katika nyumba ya Saida Aisha kazikwa Mtume Muhammad. Kuliani mwake yuko babake Abu Bakar ni Siddiq, kushotoni mwake yuko Umar al-Faruq, miguuni mwake Mtume yuko Saida Aisha. Na pale alipozikwa Umar pale ilikuwa ni pakuzikwa Saida Aisha. Lakini siku hizo Amir al-Mu'minin Umar alimfuata Saida Aisha akamwambia, Aisha mwanangu, najua hapa kushotoni kwa mume wako utazikwa wewe, lakini nakuomba kwa hisani yako, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, niachie nizikwe mimi hapa. Akaambia, kwa sababu ndo ushaomba babangu, lakini nilipenda sana kuzikwa karibu na mume wangu. Basi ndo sababu Umar akakaa sehemu ile ya Saida Aisha. Mtizame mwenye baraka zake Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, kuliani kwake kwa Mtume kazikwa Abu Bakar ni Siddiq. Wanasema Sayyidina Isa alayhi wala nabiyina salatu wassalam, akishuka kwa miaka yake 35 ataoa, atazaa, atakufa, alafu atazikwa pembezoni mwa Sayyidina Abu Bakar. Ina maana Abu Bakar ni Siddiq atakuwa katikati ya Mtume Muhammad na Sayyidina Isa. Atakuwa na kheri kiasi gani mtu huyu? Na ni wa kheri Abu Bakar ni Siddiq. Mtume asema imani yake ingekusanywa imani za watu wote dunia nzima mpaka wanaozaliwa zikawekwa katika mzani mmoja na imani ya Sayyidina Abu Bakar, bado angetushinda kiimani. Mpaka makafiri wakamuuliza, ya Aba Bakar, bima arafta rabbaka, hivi wewe umemjuaje Mungu hasa mpaka unapigiwa mfano? Asema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu. Siwezi kujibu, taufiki tu, nimemjua kupitia yeye. Ana imani kubwa sana. Sasa huyu anaitwa Abu Bakrin, baba wa vitimbi, au kwa maana nyingine baba wa kuwahi mapema kusilimu. Lakini pia anaitwa Siddiqun, rafiki wa kweli. Asema as-siddiqa huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Ili mtu aiwe aitwe siddiq ni yule rafiki ambaye yuko tayari adhurike kwa ajili yako. Huyu ndo rafiki. Na huyu alionyesha mfano, alimwambia Mtume, la tadkhul fil ghar hatta ana akunu awwal man yadkhul, usiingie niingie mwanzo. Kama kuna makruhu yani guse mimi. Kweli akaingia mwanzo na akang'atwa na nyoka Sayyidina Abubakar katika pango. Anamdifai Mtume sasa. Lakini anaitwa al-Atiqun, pia anaitwa Atiq.
Wanasema laqad summiya al-Atiq bisababi jamalihi, aliitwa Atiqun kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao. Siku moja tuielezee historia yake. Alikuwa mzuri, alikuwa tawil alkama, alikuwa mrefu, lakini pia ndevu zake akizitia hina, gharatu ainaihi, macho yake alikuwa ameingia ndani kwa sababu alikuwa mwembamba, hakuwa na kibiongo, lakini kidogo alikuwa ameinama hivi kwa ile sifa ya urefu na nywele za karamu Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Lakini wanasema anaitwa Al-Atiq kwa sababu mama yake anaitwa Ummul Khair. Huyo Ummul Khair alikuwa kila akizaa mtoto anakufa. Basi alivyomzaa Sayyidina Abu Bakar kikiwa kichanga, akaenda nacho mpaka pale Al-Kaaba, akaomba dua, sema Allahumma hadha atiqun, Mwenyezi Mungu huyu awe utakun, mkinge sasa huyu mkinge asife, muache awe huru. Abu Bakar ni Siddiq Al-Atiq. Basi akapoa, dua ikakubali ya mzazi, akakua na tumemfaidi Abu Bakar ni Siddiq. Sasa huyu Abu Bakar kwanza ni sahaba wa Mtume, yeye mwenyewe ni sahaba mkubwa, lakini la pili mama yake Ummul Khair ni sahabia wa Mtume Muhammad. Angalia nasaba hizo. Baba yake anaitwa Uthman, yeye mwenyewe anaitwa Abdullah ibn Abi Quhafa, anaitwa Abdullah ibn Uthman. Huyo Uthman yani babake ni sahaba wa Mtume, lakini pia mpaka watoto wake na wake zake wote masahaba wa Mtume, na mmoja kati ya watoto wake ni mkewe Mtume Muhammad, na wanasema ana nusu ya elimu ya Mtume Muhammad, Sayyidina Aisha. Wenyewe alikuwa akimuitaje al-alima al-fakiha as-siddiqa bintu Siddiq. Na sahaba wengi wamekuja kusoma sana kwake, ana ilmu kubwa mama Aisha, lakini mpaka wajukuu zake ni masahaba wa Mtume, alafu ni masahaba wakubwa. Sayyida Asma bint Abubakar, kwa mama mwingine asokuwa mamake Sayyida Aisha, wakati wanaingia katika nchi ya Madina, ilisemekana Mayahudi wamewaroga Waislamu, kwa Waislamu hawatozaa watoto wa kiume. Mtume akaagiza Waislamu wale tende ya ajwa watazaa. Basi katika watu wa mwanzo kushika mimba na kuzaa watoto wa kiume ni Sayyida Asma bint Abu Bakar. Akamzaa mtoto anaitwa Abdullahi ibn Zubair. Sayyidina Zubair katika ashara al-mubasharuna, waliobashiriwa pepo. Katika waliobashiriwa pepo na Sayyidina Zubair ibn al-Awwam. Sayyidina Zubair, kama sijakosea sana, alikufa katika vita vya Uhud au alijeruhiwa. Kama hajafa pale, alikufa zama za Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu. So Zubair ni yule aliongoka meno yake matatu kutoa pete zilizonasa katika kichwa cha Mtume katika vita vya Uhud. Shajja wajhahu, alipasuliwa uso, pete zikaingia ndani, akazitoa kwa mapenzi. Na huyu Zubair ni katika ashara almubasharuna lahumul janna. Umar, Abu Bakar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Sa'id bin Zaid, Saad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman, Abu Ubaida, Amir bin Jarrah, Aminu Umma. Ndio ashara almubasharuna lahumul janna, na wote walikuwa ni Makuraishi hawa. Kwa hiyo alipojifungua Saida Asma, Mtume akasema tumfanyie sherehe. Alifanyiwa sherehe Abdullah, na Mtume alipofika alimbeba yule mtoto akasema hadha ibnu abi. Kwa hiyo sherehe za watoto zinaruhusiwa katika Uislamu. Na kwa maana nyingine aqiqa. Aqiqa Kiarabu ni zile nywele laini za mtoto, lakini maana ya pili ni kile chakula kinacholiwa, kile chakula Kinacholiwa siku ya kuzaliwa mtoto. Ukiingia kitabu kile Hidayatu Atfal, kama sijakosea sana, kuna zile ishu za kutokuvunja mifupa zile. Watu wengine huona kama ni bid'a zile mahali. Kuna dua inaitwa dua utafaul, dua za kimatendo. Ile mifupa isivunjwe ya mtoto. So mara nyingine mtu hutokewa na ajali akavunjika. Kwa hiyo hekima yake tunamwomba Mwenyezi Mungu huyu asijevunjika. Wangapi kavunjika kiuno hana lake jambo, kavunjika miguu kawa kiwete tena, ajali. Lakini pia ile chakula inaliwa na kitu kitamu kama asali, manake as-saadatu fi dunya mashubatan bin naqisat. Maisha mara nyingine mtu anapitia maisha machungu magumu. Sasa mtu asipitie dhiki ya maisha. Shekhe, siku moja sisi tulisafiri kutoka Tanga, gari yetu ikapata ajali, tulikuwa na msafara, ajali mbaya, light off, hatoki mtu, lakini kwa fadhila za Mungu alitoka wazima. Mmoja kavunjika mguu mpaka leo, na huyo alovunjika mguu peke yake hajawahi kufanyiwa hakika. Na hao wote ambao hawajavunjika walichunika, kila mmoja alifanyiwa hakika. Sallu ala nabii. Hasa mtaka yakini gani zaidi ya hiyo? Sheikh asema hakuna haya mambo ya kuzusha kata kata mifupa hiyo. Haya. Vitu vina asili, vitu vina asili. Kwa hiyo Mtume anasema huyo mtu mkarimu yeye atakuwa ni mtume, na babake ni mtume, na babu yake ni mtume, na babu yake mwingine ni mtume. Wakauliza nani huyo? Na mtume asema ni Yusuf ibn Ishaqa, ni Yusuf ibn Yaqub, ndio hivyo ibn Ishaqa ibn Ibrahim. Huyu ni Yusuf mwana wa Yaqub, alafu Yaqub mwana wa Ishaqa, Ishaqa mwana wa Ibrahim, alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam. Kisha mtume akasema huyo mzee Ibrahim jaddi wa jaddul anbiya. Nabii Ibrahim ni mtume wa saba wa Islam. Adam Abul Bashar aloishi miaka 1040, kisha Idris, kisha ikapita miaka 1000. Mtume asema katika hadithi, ma baina Adam ila Nuhu asharata qurun, zilipita karne 10. Ilipopita miaka 1000 hapo akatumilizwa Nuhu, nabii wa tatu. Kisha Saina Nuhu akamzaa mtoto anaitwa nani? Sam. Na Saina Sam akamzaa nabii anaitwa Hud. Kwa hiyo Nuhu wa tatu, wa nne Hud ibn Sam ibn Nuh. Kisha katika uzawa akaja Saina Saleh ibn Masikh ibn Abdullah ibn Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Nabii Saleh mtume wa sita, na watu wake ndo wa mwanzo kudai muujiza. Kisha baada ya hapo mtume wa saba Nabii Allah Ibrahim. Nabii Nuhu alikuwa akiitwa Adamu Thani au Abdu Istighfar. Ukimwona mtu aitwa Istighfar, Abdu Istighfar Nuh au Adamu Thani. Lakini pia Jaddul Anbiya Nabii Allah Ibrahim. Nabii Adam alipata kukutana na Jibril mara 12. Nabii Nuhu, Nabii Idrisa ilikuwa mara 4 tu, lakini Nabii Nuhu mara 50, Nabii Ibrahim mara 42.
Sasa Mtume asema huyo Ibrahim ni babu yangu mimi, lakini ana mtoto kwa mkewe wa pili anaitwa Ismail, anaitwa Dhabih. Akasema Mtume, na mimi sasa naitwa Ibnu Dhabih. Nabii Ismail katika majina yake anaitwa Dhabihun, lakini pia Ibnu Dhabihun ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akitueleza majina yake mengi. Siku moja alikutana na sahaba akamwambia, inna li asma'an, mimi majina mengi, ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana al-Mahi wa ana Ahmadun kay yuhmadu Allahu kathira wa ana al-Mahi yamhu Allahu khataya biya wa ana al-Hashir yuhsharu an-nas yawma al-qiyamati ala qadami wa ana al-aqib la nabiyya ba'di. Basi katika majina yote haya pia majina yake mengine anaitwa Ibnu Dhabih. Maana ya dhabihi ni mtu aliotaka kuchinjwa, eh? Lakini Mtume anaitwa mtoto aliotaka kuchinjwa, na maana baba yake yalitokea mambo akataka kuchinjwa. Ilikuwaje? Hebu tusongeni nayo. Babu yake Mtume au yeye mwenyewe anaitwa Muhammadun na ana majina mengi, na babake anaitwa Abdullah. Hasanu Thabit mshairi wake siku moja anambia Mtume, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tashau. Mzuri kama wewe sijawahi ona, mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utafikiri umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Maneno hayo ni kweli, utafikiri Mtume kaumbwa vile alivyotaka, kwa sababu angalia ile nasaba yake ilivyojipanga. Yeye mwenyewe anaitwa Muhammadun, au kabla ya hapo khairul abidi ma hummid wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asmai Abdullahi wa Abdurrahman. Ile masnunan wa mashrua, ukitaka majina masafi basi muite mtu Abdullah au muite mtu Abdurrahman. Ye hajazaliwa, baba yake anaitwa Abdullah. Huyo baba tunayedai sisi kaenda motoni. Allah Allah, anaitwa Abdu. Kwani zama zake ufikiri Abdu alikuwa peke yake? Alikuwepo Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini yeye Abdullah. Mamake Amina, amani, tulivu. Amina hiya ibaratun an nutqin bi arba'i ahrufin. Kuna herufi nne ukisema Amina. Herufi ya mwanzo si ndio Adam Abul Bashar? Herufi ya pili si Muhammadur Rasulullah? Herufi ya tatu si Yunus alayhi salam ibn Matta? Herufi ya nne si Nuhu alayhi salatu wasalam. Kuna ulil azmi min ar-rusul ndani yake pia hapo. Amina laysat min as-surra walakin hiya min as-sunna. Mtume akatuambia Amina ni sunna. Amin. Huyu ndo mama yake. Angalia alompokea kuzaliwa, shufaa, uombezi. Angalia alomnyonyesha anaitwa nani? Halima tu Saadia. Na wote tutataja inshallah. Ni Bibi Halima, yani hilmu na saada, upole na furaha. Mwingine Thwaiba mina thawab. Ama ye mwenyewe sasa na Muhammadun nihimidi. Ahmad Shauki asema kullu ma tala'ati shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa Allah.
Utakuta lile jina la Bwana Mtume Muhammad likitirika mara milioni ya mara katika ndimi za Waislamu. Anatajwa kweli kweli Mtume sasa. Sasa baba yake anaitwa Abdullah na babu yake anaitwa Abdul Muttalibi. Huyu mzee Abdul Muttalibi wakati alipokuwa kijana na mtoto mmoja tu, Abul Mughith, alilala akaota ndoto, yale yale mambo ya ndoto, ndoto kubwa hii. Akaamka asubuhi akawafuata wazee wa Quraish, akaambia walaqad raaitu ar-ru'ya afsa'atni billayl laqad atani yati wa ya'murani an ahfura bi'ru zamzam wa zamzam tajri. Leo nimeota kuna mtu kaja kuniambia nikafukue kisima cha Zamzam. Tokea zamani kilikuwepo na kina historia kisima hichi. Kisima cha Zamzam ni kisima ambacho Jibril alikuja kupiga bawa. Alivyopiga lile bawa lake yalitokea maji, utafikiri yamefungwa mota zile za maji. Maji yakija kwa vurugu yana kelele zake, yakawa yanatoka maji kwa fujo, yani utafikiri ni ile mota na kisima tulofunga, ikawa inafanya vurugu sana maji yale. Saida Hajira akasema ya maji yataleta mafuriko haya, yakaya yanazuia, yanaitwa maun tu. Chanzo cha kuitwa Zamzam ni hilo jina. Akaambia Zamzam, Zamzam, tulia tulia. Na hapa Mtume kamwombea dua, asema rahimallahu umma Ismail Hajir, Mungu amrehemu sana huyu mama. Asingesema hivyo yale maji yangeenea mpaka huku Tanzania, ingekuwa fujo sasa. Na maji ya Zamzam ni maji ya aina yake, hayakauki mpaka kiyama. Ni maji yanaponyesha maradhi. Imam Shafi siku ya mwanzo kunywa maji alitiania kuingia peponi na kupata elimu na kuwa na shabaha katika mikuki, na asema yote haya mawili Mungu kanipa elimu, hahuna kama tarauna, si mnaniona wenyewe. Na alikuwa kigogo cha elimu. Maji ya Zamzam. Sasa haya maji yalikuwepo, lakini siku nyingi kile kisima kimejaa uchafu hivyo. Anaulizwa sasa, unajua kiko wapi kisima? Usawa huo. Wakamwona anakitafuta, akakiona engo kilichokuwepo. Anachukua sururu anaanza kuchimba, wakaja kumkamata mikono, wakamwambia hadhihi bi'run jadduna Ismail, kisima hiki sote sisi ni cha babu yetu Ismaili, hatuwezi tukakuachia ukapata sharafa hii ya kukifukua peke yako, yajibu an tusharikana, lazima tushirikiane. Akasema hadha amrun khussistu biya, lakini hili jambo ni mimi peke yangu nimeoteshwa, mbona nyinyi hamjaoteshwa? Ambia huwezi kuachiwa, labda tumtafute muamuzi atuamue, lakini hatuwezi tukakuachia, utapata utukufu wewe. Na hao ni mabwana walikuwa na umwinyi ule, baba mwenye wanasema wenyewe watu wa Mombasa. Ayo Waarabu ilikuwa ni kitu kidogo tu, yuharibu ba'dhum ba'dha li awhal, yani adna sabab, twende zetu pale wanyama akanywe maji, akinywa mnyama wake mwanzo wanauana, kwani mnyama wako ana heshima kuliko kwa kwangu, wallahi nakuua. Na mtu anamuua mtu, hawakustaarabika. Akaambia twendeni na iwe nongwa, twende tukamtafute muamuzi. Wakafunga safari nje ya mji, lakini wakati wanakwenda pale zilitokea kauli ambazo babu yake Mtume hajazipenda. Wakamwambia, wewe hata watoto huna, si tuna watoto 6 7, wewe una kitoto kimoja, una sauti ya kusema mbele yetu? Wakijifakhiri kwa watoto. Yale matusi hajayapenda babu yake Mtume. Basi pale pale akatia nia, asema nadhartu lirrahmani nadhran, natia ahadi kwa Mungu, na nadhiri ni deni na ni ibada. Twende kidogo kidogo. Huyu ni babu yake Mtume, anatia nadhiri kwa Mungu. Jamanini, Sijui huyu mtoto wake ilikuwaje mpaka akawa mtu wa motoni. Twendeni kidogo kidogo. Nadhartu lirrahmani nadhran, nadhiri yake ni nini? La in razaqani Allahu asharatan min arrijal, siku Mwenyezi Mungu akiniruzuku watoto 10, la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah. Haya maneno kayasema babu yake Mtume haya, nitamchinja mtoto mmoja sadaka kwa Mungu, qurban. Nikipata ushindi wa hichi kisima namchinja mtoto mimi kwa ajili ya Allah. Wakaenda, wanasema safari ilikuwa mbali mpaka hawaoni mji na jua likawa kali. Wakasema tumetoka mbali na hatuoni hata mji bwana. Sasa sisi tutakufa kwa hali hii, hatuwezi kwenda wala kurudi na maji hatuna. Basi tuchimbeni makaburi yetu, kila mmoja ajifukie nusu, asubiri kufa. Akiwemo babu yake Mtume ni kijana, wakafukua mashimo yale. Ikaja idea nyingine, ikiwa tuna nguvu ya kuchimba hizi nguvu tutembeeni, pengine mji upo karibu hapo. Wakaanza kuchukua wanyama, wanaanza kwenda. Lakini baada ya kunyanyua hatua ngamia wa babu yake Mtume aliompanda, ikatokea miujiza pale. Wasema katika kwato zake akatokea maji baridi mazuri. Akashusha vyombo, akaanza kuyalea yale maji, akayanywa kupata uhai. Angalia akhlaki yake nzuri, hajawanyima wale waliomtukana wote, wakampa, akawapa maji wakatumia, wakanusurika kufa pale. Walivyotosheka, ambia haya, tuendelee na safari. Hao wenyewe wasema tusiende tena, laqad hakama Allahu bainana wa baina Abdul Muttalib. Mungu kishaamua kesi shaisha, sisi na huyu mzee. E bwana, tunakupa wewe ishara, fakafukue kile kisima. Hapo wakawa wamepata ushindi kukifukua. Miaka ya mbeleni huko akapata watoto 10 sasa. Akampata Aba Lahabi, Abu Talibi, akampata Abbasi, akampata hao watoto 10 wa kike na wa kiume. Siku moja akawaita watoto wake wote, akaambia ya ma'shara baniya inni nadhartu lirrahmani nadhra, nilitia nadhiri zamani, Mungu mimi akinipa watoto wakifika 10, mmoja anafanya sadaka kafara, namchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii nadhiri nilitoa nadhiri hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnasemaje watoto wangu? Angalia, inarudi kule kule, ya bunayya anni ara fil manami, inni ara fil manami anni adhbahuka. Angalia maneno yale, anni adhbahuka fanzur madha tara. Mwanangu Ismail, nimepata amri katika usingizi kwamba mimi wewe adhbahuka. Angalia alivyokuwa mpole, adhbahuka, na kuchinja. Hakuweka tashaddudi kule kwa Jazali Firaun, inna Firaun, hakika ya Firaun yudhabbihu, hakusema yadhbahu. Kwa Kiarabu sema yudhabbihu na yadhbahu yote ni present, lakini yadhbahu kuchinja kidogo, yudhabbihu kuchinja vibaya. Kwa hiyo hapa kumwambia mtoto wake hakumwambia udhabbihuka, ambia adhbahuka. Kidogo tu mwanangu, unasemaje? Kidogo tu. Mtoto asema ya abati fa'al bima tu'mar, fanya, satajiduni insha Allahu. Angalia maneno yalivyo. Kwanza hichi kitendo cha kumtajia kabisa mtoto wa miaka 9 ni kitendo kikubwa. So sheria ya kuchinja, hata yule mnyama usimuoneshe kisu, kifiche. Huyu binadamu si mnyama, anaoneshwa. Lakini Ibrahimu hakuwa katili, wasema yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajri. Kitendo kitatuka, lakini baba alikuwa ataka kumshirikisha mwanae katika thawabu kubwa hizi. Lakini Nabii Allah Ismail Angalia naye ni mutawadhia, angalia ikhlas jamani, yani sharti ya ikhlas uifanye mdogo. Akasema faal bima tu'mar satajiduni insha Allahu sabira. Hakusema insha Allahu sabira, alosema sabira alikuwa Nabii Musa. Nabii Musa ambia Sayyidina Khadr, satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra. Na subira ikamshinda. Utanikuta mimi msubirifu, nasubiri mie, nasubira mie, ndo sabira. Lakini Nabii Allah Ismail akasema satajiduni insha Allahu mina sabirin. Hakusema sabira, hutonikuta mimi msubirifu. Asema utanikuta miongoni mwa wenye kusubiri, wanaosubiri wengi, mimi najaribu jaribu. Angalia jamani maneno ya waja wa Allah. Utanikuta miongoni, ndio utakiwa useme hivi. Na mimi ni miongoni mwao mashekhe, japo mshikashika viatu, mtiatia dua zao. Sema mimi ndo shekhe, utanikuta pale. Sasa miongoni mwao tu. Ndio Imamu Shafi asema uhibbu salihina walastu minhum wa akrahu talihina wa ashaddu minhum. Mi watu wabaya siwapendi, lakini bidhaa yetu moja tunashirikiana. Shafi huyo. Alafu napenda watu wema, lakini si miongoni mwao. Mimi nayo nasemaje? Ana kabirun qaumi fa'adhimuni, si ndio shekhe wenu jamani? Si ndio habibi wenu? Fanye hivi. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Na hao watoto wanaambiwa na mzee wao, sasa mnasemaje? Wanasema insha Allah, fanya kama ulivyotia nadhiri, satajiduna insha Allahu minal mutahammalin. As-sabru wa tahammal, utatukuta tuna subira na uvumilivu. Mshakubali. Sasa hapo tena angalia familia ya Mtume sasa, na washakubali wote. Sasa tuanze kumchinja nani? Zikafanyika kura, kachukuliwa kidaha, chombo, kila mmoja jina lake likaingizwa, na babake Mtume ndo alikuwa mdogo katika wale wa pale, kwa mama mwingine Abdullahi ibn Abdul Muttalib, wakawekwa majina yao mle, kikazungushwa ikamwagwa chini. Ilivyomwagwa chini, majina yote yamefunika, jina lilokuwa juu ni Abdullah. Anasema jamani, huyu mtoto mdogo hata jua hajaona huyu, hebu rudieni. Kurudia tena Abdullah, hapana, rudieni tena Abdullah. Wakasema itabidi akachinjwe kidogo, maskini. Unasemaje Abdallah? Anchinjwe tu. Wewe unajua maana ya kuchinjwa wewe? Ingekuwa watoto wa leo ningesema huyu mzee huyu atafuta utajiri huyu, sijui sio Freemason huyu. Anasema nikachinjwe. Basi akachukuliwa, kafungwa kitambaa usoni ili asionewe huruma. Qaid yadayya wa rijlayya kay la tataharrak wa anta msakta sikina liyajrihak. Aya baba, shika kisu nifunge nisitetemeke, penginepo ukaumia ukasumbuka, twende ukanichinje. Akabebwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalazwa pale Maka, kisu kinaanza kupita katika shingo yake. Wa kaifa yudhbahu Abdullahi wa fi sulbihi Muhammadun, asa atachinjwaje huyu? Mgongoni mwake pale kuna Mtume Muhammad hajashuka bado. Wakatokea wazee wa Kikuraishi wakamuuliza mzee Abdul Muttalib, unafanya nini wewe? Asema natekeleza nadhiri, huyu lazima nimchinje. Hapana, si mchinje, tafuta njia nyingine. Sasa wewe ni mzee, mtu mzima, ukifanya jambo hili utaanzisha sunna mpya, kila mwenye jambo lake nadhiri kuchinja watoto. Huu mwendo mbaya. Asema nishamwahidi Mungu, ambia wako wenye elimu zao makuhani bwana, twende tuwatafute tuwaulize. Ambia hatwendeni tumtafute muamuzi. Wakaanza kufunga safari tena, wakaenda mpaka nje ya mji, wakamkuta shekhe mmoja huko, watu wa kitabu wenye elimu. Akaambia basi nadhiri lazima itekelezwe, kachukueni ngamia wawili mwaweke kuliani, Lakini pia na Abdallah kushotoni, alafu pigeni kura. Ikidondokea juu ya ngamia wachinjeni, basi mambo yamemalizika. Lakini isipokubali ikadondokea kwake, ongezeni wawili mpaka itakapokubali. Wakawekwa ngamia wawili kupigwa kura, Abdallah. Ngamia wanne, Abdallah. 10, Abdallah. 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake Abdullahi fi qulubi al-arifin, ilielezwa hata mgongoni mwake alikuwa akionekana ile maji ni yenye kung'ara. Lakini pia ilijulikana mpaka mke atakayemuoa jina lake ataitwa Amina. Na watu wengi walienda kwa Abdallah wakimwambia mimi ndo Amina, kwa sababu ilijulikana Abdallah atamzaa Mtume. Kila mwanamke alienda akaambia ana Amina, na yeye alikuwa akiwajibu, babangu alisema sina ruhusa ya kuoa mpaka aniletee yeye mke. Na ni kweli alikuwa na mchumba wake, lakini akasema sina ruhusa ya kukuoa mpaka baba atakaponipa mke atakayemridhia. Akatokea bibi anaitwa Amina bintu Wahabi, na huyu fi jaddihi alkhamisa wa huwa Kilab, imeshikamana nasaba yake mzazi wake wa kike mtume na wa kiume, imeshikamana kwa babu yao watano anaitwa mzee Kilab. Huyu mama Amina, mzee Abdul Muttalibi siku hizo alimsogezea Abdallah akamwambia, huyu ndo mke utakayeoa huyu. Ukishaanza na huyu nitakugharamia kila kitu. Alikuwa kijana mdogo tu wa miaka 18. Ukishamuoa nitakupa mtaji wa maisha. Baada ya kumuoa huyu, ukitaka sasa we mwenyewe kaoe mwingine unayemtaka. Basi alivyomuoa, alivyoenda kwa yule mchumba wake akamwambia, sasa niko huru kukuoa. Akamwambia, sikutaki tena Abdallah. Unitaki kwa nini tena? Ambia, kwa sababu kuna kitu ulikuwa umekibeba, nilikuwa nataka nikibebe mimi katika uterus yangu. Ulikuwa umebeba maji ya Mtume Muhammad, sasa ushayapeleka kwa Saida Amina. Alivyoanza kuishi na Saida Amina, wasema laqad asha maha ayaman, hata hawakuenjoy sana kuishi muda mrefu, waliishi masiku tu. Hapo hapo Abdallah baada ya saba kuisha akaenda Syria kutafuta biashara. Watu wa Maka, liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, misafara ya kuskus na kaskas. Kuskus ya Maka ni Saba, Yemen. Kaskas ni nchi ya Suria, Sham, Syria. Basi mara nyingi walikuwa wanaenda kufanya biashara kule. Katika suratu Quraish Mwenyezi Mungu alikuwa akiwakumbusha kitu, falyabudu rabb hadha albayt, kwamba Makuraishi wamwabudu Mola wa Kaaba, alladhi at'amahum min juu. Zamani kulikuwa kuna quta'u tariq, wale maninja wanaopora misafara na kuua watu. Basi ilikuwa mtu yoyote akipita tu anauawa hapo hapo. Lakini ilikuwa watu wa Maka wanaachwa na wezi na majambazi, kwa sababu Mayahudi wanamgombania Nabii Allah Ibrahim na Manasara wanamgombania, na sisi pia tunamgombania, japo sisi ndo wetu.
Kwa hiyo ilikuwa akipita Makuraishi wa Maka sema jamani, laana hizo msiwaue hao walinzi wa nyumba ya Nabii Allahi Ibrahim Makka. Nabii Ibrahim ndo kajenga msikiti wa Maka. Zamani za kale Sheikh, dunia ilikuwa ni maji matupu, kikatokea kipovu, kikaanza kuwa kigumu, kilitokea pale Maka pale senta ile, kikawa kinakuwa hivyo hivyo. Na nyumba ya mwanzo ardhini ni msikiti ule ule unaitwa Baitul Atiq, nyumba kongwe. Waweze kujenga nyumba bila ya ramani, lazima injinia, na injinia aliyokuja kuweka ramani ni Sayyidina Jibril. Baba yetu Adam alikuja kuhiji hapo, hata msikiti hakuna, lakini wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjid. Masjidul Aqsa ulianza kuitwa msikiti hata kabla ya kujengwa. Na msikiti sheria yake kama hivi, ukivunjwa waliyadhu billah, basi hii ardhi huruhusi kuingia na viatu tena, bado unaiheshimu vile vile. Kwa hiyo aliweka ramani, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Baadaye Nabii Allah Ibrahimu akaja kupandisha zile kuta baada ya kuwa foundation ishawekwa msikiti wa Maka na mwana Ismail. Alafu ilipita miaka 1000, ilipita miaka 40, sorry. Baada ya kupita miaka 40 akaenda kujenga, akaenda kuweka ramani Masjidul Aqsa, yeye na mwanae Ishaqa. Alafu baadaye Nabii Allahi Daud ibn Aisha na mwanae Suleimani wakajenga ramani ile iliwekwa na Nabii Allah Ibrahim. Nabii Daudi alikuwa na asili mithili kama wazungu, ainaihi, macho yake mawili yalikuwa ni azraqun, yani macho yale kama ya wazungu, qalbun naqi, na nywele chache, lakini alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu. Sayyidina Yaqub alipomzaa Sayyidina Yusuf, ana wenzie. Katika wenzie kuna mmoja aitwa Lawi, mwingine aitwa Yahudha. Huyu Yahudha alizaa sana, kizazi chake cha 8 akamzaa mtu mmoja anaitwa Aisha, na yule Aisha ndo akamzaa Nabii Allahi Daudi. Na Nabii Allahi Daudi aliishi miaka 60 tu. Ambihum biasmaihim falamma anba'ahum biasmaihim. Nabii Allahi Adam alipoambiwa taja majina, baadhi wanasema zilikuwa roho za watoto wake. Akaiona roho ya Nabii Daudi, anasema ya Rabbi, mbona huyu mtoto miaka yake midogo mingapi? 60. Muongeze kidogo, ambia basi tumpe 100, tumuongeze 40, lakini hii 40 utatumia we babake. Kwa hiyo Nabii Daudi kaishi miaka 60, ilikuwa iwe 100, lakini 40 katumia mzee wake Adam. Ndo raha ya kuwa baba hiyo. Naam. Basi ndo akajenga kule. Laqad asha maha ayaman, aliishi naye masiku, akaenda mpaka nchi ya Syria. Kwa hiyo Makuraishi walikuwa wanapona njiani. Kwa hiyo falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju', Mungu kawapa chakula kwa sababu wenzi wao hawatoki, watauawa, wanakufa na njaa, lakini wao wanaenda mchana usiku kufanya biashara. Wa amanahum min khawfi, na wakapata amani kutokana na hofu ya njiani. Sasa wamwabudu Mungu anawakumbusha. Alipofika kule Abdullahi akaukata mwezi. Baada ya mwezi Saida Amina akajihisi ni mjamzito. Alipojihisi ni mjamzito akasema, mume wangu akija atafurahi, mimba ambayo lam tajid alaman wala thiqala, mimba nyepesi kabisa. Lakini Abdallah waliporudi njiani, walipofika Madina, kaugua akafa, akazikwa. Mama Amina kuona msafara umefika pale, mume wangu yuko wapi? Ambia tushamzika. Akamlea, akalea mimba pasina baba. Na Mtume hapo wasema lam yamtruk lahu shay'an min almal, hakuachiwa urathi wowote ule. Yauma lithnain akaja kumzaa Mtume Muhammad.
Na darsa ya kesho tutazungumzia historia hapa katika kuzaa, kuna mambo mengi yalitokea, lakini leo tutaenda mbele afu tutarudi kesho kwa mkauja sehemu hii tuwataje kina Abraha alivyomzaa akamlea. Falamma balagha umruhu 4 sanawat, kila nyingine 6 sanawat, alipofikia umri wa miaka 6 akaambia, sasa mwanangu, twende Madina kumtembelea babako kaburi lake na wajomba zako. Wakaenda wakiwa na babu yake na Ummu Aiman mtumishi wa baba yake. Wakati wanarudi, falamma qurba min wapi, Abwa, wakafikia kijiji kinaitwa Abwa, wa hiya qaryatun baina al-Makkah wal Madina, katikati ya Maka na Madina. Kutoka Maka mpaka Abwa ni kilomita karibia 400, tuseme kama Dar mpaka Dodoma. Sasa walipofika pale, amrathat, Mama Amina akatetemeka, homa likamshika. Mtume yupo chini ya umri wa miaka 6, akauonja uyatima mapema, akamkosa mama yake pale, kazaliwa bila ya baba. Unajua ndugu zangu, baadhi ya watu wanahisi wanaostahiki kupata mitihani makafiri, kwa sababu wanakula riziki ya Mungu, hata wamwabudu. Saa nyingine Muislamu anapata mitihani ya sawasawa. Mtume asema shaddul bala'u minan nas nil anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Wenye mitihani sana mitume, mitume wametahinika. Wewe fikiri yule Nabii Allah Yunus si mitihani ile? Nabii Yunus kweli aliondoka akaachana na ile kaumu, katoka hapa Bombom kakimbilia Buguruni. Baadaye muujiza wake haukuthibiti, nchi ikatangaza anayeongea uongo anauawa, akawa wanted. Ikabidi akimbie, anatafuta kusalimisha roho, anakimbia mauti, anaenda kumezwa na samaki. Hii yote mitihani hii. Nabii Allah Musa siku 8 anatembea kwa mguu, huku kuna pasuka chini na njaa ajala. Al-amn, anatafuta amani. Wanachuoni wanasema al-afya wal-amn kilahuma, afya na amani. Wanasema amani na thamani kuliko afya. Hivi sasa hata uumwe vipi, tunakutia kwenye ambulensi ya maana. Wewe unachoangalia ukifika unakuta madaktari tele, kwa sababu kuna amani katika nchi. Lakini ikikosekana amani, utaanza kufa mapema. Anayezaa atazaa wapi? Kwa hiyo walipata kuharasiwa. Mtume akamkosa mama, akalia machozi. Tena pembeni yuko Ummu Aiman, akamwambia Ummu Aiman, anti ummi baada ummi, naomba unilee wewe nikuite mama tena, shazoea kuita mama. Akachukuliwa na babu yake mzee Abdul Muttalib kumlea, baada an kafa lahu sanatain, alivyomlea miaka miwili tu, mata jadduhu, babu naye kafa, yani yantakil min yadin ila yadin ukhra. Ikabidi alelewe na ami yake anaitwa Abu Talib. Ana kitu wasema kathirul iyal kalilul mal, katika mafukara wa Maka anatisha. Mnamjua fakiri maskini ni yule ambaye ilikuwa apate 10 kwa siku enjoy, lakini apata 5 2. Ama fakiri la haula, ilikuwa naye apate 10 lakini apata 1, saa nyingine apati kabisa. Na ufukara si katika dini, ufukara ni ahadi ya Iblis. Mwanachuoni mmoja asema lau kana alfaqru shakhsan la aqtulannahu, ufukara angekuwa mtu ningemuua. Misikiti haing'ai, haijengwi, haimaliziki kwa sababu ya nini? Ufukara. Kijana mzuri wa dini, maneno yamenyoka, lakini taperi kala sadaka za msikitini, ufukara. Mwanamke muhajjabati, lakini luqmatul aishi mpaka aziniwe, ufukara. Kijana wa Kiislamu anaenda kasino, anabeti tena, anambeti mkewe, anamweka bondi mkewe kwa sababu ya ufukara. Na katika dua alizokuwa akiziomba Mtume, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazn, mwisho asema wa a'udhu bika minal faqr wal kufr. Hata vineno vinafanana, faqr kufrun, bimaana innal faqru yahdi ila al kufr. Ufukara unakutia ukafiri sasa hivi. Ndani ya Qur'ani Allah kaahidi maghfira na rahma, lakini shetani kaahidi ufukara na maasia. Mzee Abu Talib alikuwa ni fakiri mkubwa, akamlea Mtume. Falamma balagha umruhu, alipofika miaka 9, Safara ila Sham, wakaenda mpaka Syria. Angalia mtoto wa miaka 9, si mnamjua jamanini? Aenda kufanya biashara gani mtoto huyu? Falamma qurba min Basra, wakafika sehemu inaitwa Basra, raahu rahib, wakamwona rahib mmoja katika ruhban, katika navyoni wa Kinasara. Akamfuata akamwambia, we mzee, ibnu man hadha, huyu mtoto wa nani? Akamwambia hadha ibni, mwanangu. Ambia muongo we, wallahi la yumkin an yakuna abuhu hayyan innahu yatimun, huyu mtoto babake ashakufa, niambie. Akaambia ibnu akhi, kweli? Akaambia sayakunu akhirul anbiya, huyu ndo mtume wa mwisho. Na mashekhe wetu wa Kiyahudi wakimjua wanamuua sasa hivi, kazi yao kuua mitume. Akamuuliza, unapolala usiku ukiota nini bishara yako Muhammad? Asema kama nitaota jambo basi kesho linakuwa vile vile, halizidi wala hazipungui. Yani akiona kitu fi manamihi yatahaqqaqa fi yaqdhatihi, yani ndoto za live mubashara. Yule bwana asema wallahi astakhlifuka billati wal uzz, wallahi Muhammad, nakuapia kwa Lata na Uzza.